Ladies and gentlemen, as we speak right now, Oga Obinna maybe angekuwa ameshakufa, Oga Obinna bibi angekuwa ndani saa hii, Oga Obinna saa hii angekuwa anapitia maisha na ambayo hatungekuwa tuna expect Oga Obinna apitie. Oga Obinna saa hii angekuwa anateseka, Oga Obinna maybe angekuwa ndani. Oh my God, oh my God. Ama Naam, hello everybody and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, kuna story ambayo imekuwa rise up tena online sasa hivi. Kuna information ambayo tunazidi kupata, information ambayo imeweza kutushtua kama fans wa Oga Obinna, information ambayo imefanya fans wa Oga Obinna na wa Facebook washtuke, information ambayo imeweza kufanya watu waseme oh my goodness, Oga Obinna kumbe angekuwa sasa hivi kwa shida. Oga Obinna kumbe sasa hivi angekuwa anateseka, ama Oga Obinna angekuwa sasa hivi ndani, lakini Mungu ndiye amesimama. Oh my goodness. Sasa iko hivi, mnamo mwaka 2020, mwaka 2019, ni story ya 2019 na ndio story tunaweza kujua sasa hivi, na ni story ambayo iko very serious. Sasa kuna mwanamke mmoja ameweza kujitokeza, mwanalady mmoja ameweza kujitokeza na kusema kuwa in the year 2019, alikuwa na mtoto na mume wake. Aliweza kupata mtoto na boyfriend wake, na huyo boyfriend baadaye aliweza after yeye kuzaa mtoto aliweza kuchukua Liz Kawela ambaye ni ex girlfriend wa Oga Obinna. Aliweza kuanza kudate na Liz Kawela ambaye ni ex girlfriend wa Oga Obinna, na hapo na ambapo ule ex girlfriend akatake advantage. Mtoto wake hakuwahi pata usaidizi wote tena kutoka kwa baby daddy wake. Mtoto wake hakuwahi pata kitu yote kutoka kwa baby daddy wake. Baada ya some months ama baada ya Liz Kawela kupata mtoto na huyo baby daddy wake, Liz Kawela aliweza kupeleka huyo baby daddy wake mbele, aliweza kumpeleka court jinsi tu ambayo aliweza kufanyia Oga Obinna na kambankrupt. Oh my goodness. Akamnyang'anya kila kitu, akafilisisha ule mwanaume, ule mwanaume akaisha, ule mwanaume akabaki zero. Mtoto wa huyu msichana ambaye ameweza kutuambia hii story akabaki zero, mtoto wake akawa hasaidiki, mtoto akawa na bad health, mtoto akawa kuli, mtoto akawa anapitia maisha magumu. Kama haingekuwa familia ya huyu msichana iliweza kukubali huyo mtoto, mtoto angekufa. Jambo na ambalo tukirelate story ni jambo na ambalo Liz Kawela aliweza kuwa akitaka kuleta kwa Oga Obinna. Kwa sababu first of all tuliweza kuona Liz Kawela hapendi watoto wa Oga Obinna. Alikuwa anataka kudepart Oga Obinna na watoto kwanza. Oga Obinna cut off kusaidia watoto kwa sababu how comes unanunulia mtoto sweta na baadaye unanyang'anya? Ni story ambayo ni mbaya sana, ni story ambayo imeuma watu sana, ni story ambayo watu wamesikia na kusema kuwa maybe sasa hivi Oga Obinna angekuwa bankrupt. Oga Obinna hangekuwa mtu wa kutumia akili, mtu wa kuweka marisiti vizuri, mtu wa kuthink beyond the box. Angekuwa tu ni ule mtu maybe tu vijana wa mtaani wa kusema oh, nimeua mwanamke ambaye ni mama wa kambo, atalinda watoto wangu. Na hili ni funzo kwa watu na ambao wako na watoto nje, ama funzo kwa wanaume ambayo mumezaa watoto wenyu na mko nao. Ukioa next lady, make sure you have become very careful, because mwanamke yeyote mtoto ambaye hajazaa hawezi akapenda. Sasa huyu mwanamke Liz Kawela aliweza kubankrupt ex wake wa 2019 ambaye alikuwa amezaa na mwanamke ambaye ameweza kutuambia hii story, alimbankrupt ule mwanaume akabaki akiwa msoto hadi huyu girl anasema saa hii anajua huyo baby daddy wake pale amesikia hii information ya breakup of Liz Kawela na Oga Obinna, anafurahi. Ndio maana tulikuwa nasema juzi, ingekuwa Liz Kawela angekuwa na mtoto na Oga Obinna ndio ingeleta shida. Oga Obinna angekuwa amepeana Liz Kawela mimba, ingekuwa shida, kwa sababu angeenda court pale waseme wagawe hii mali 50-50 kwa sababu ya mtoto. Na venye mnajua sheria ya Kenya inakuanga vibaya. Sheria ya Kenya ni sheria tu. Mali ya Oga Obinna yote ingekatwa.
Kama imagine Oga Obinna hajazaa na huyu mwanamke mtoto, na huyu mwanamke ana manage kuchukua Range Rover, ana manage kuchukua nyumba, ana manage kuchukua mapesa, ana manage kuchukua Oga Obinna anamwachia hadi ma V8, ana manage kuchukua mang'ombe, makuku, mashamba ambayo imenunuliwa. Na wana mtoto. What of wangezaa mtoto jinsi na ambayo waliweza kuzaa na ule mwingine back in 2019? Ni story ambayo inauma sana, ni story ambayo Liz Kawela angehangaisha huyu kijana Oga Obinna, ama huyu Oga Obinna mungesikia amecommit suicide mahali, kwa sababu Oga Obinna hakuwa mtu wa kuongea. Oga Obinna hakuwa anajifungua hii story. Imagine Oga Obinna was undergoing all this and he was just having a smiling face. Tunaangalia Oga Obinna anatuchekesha pale Weekly Show, anatuchekesha pale kwa Obinna Show Live. Tunafurahi tukidhani ni mambo ni mazuri, kumbe mambo kwa ground si mzuri. Ndio tunaambiwa how celebrities sometimes they are going a lot more. Wanapitia mambo mengi sana. Usiangalie mtu ni celebrity, mtu amepost picha mzuri ukadhani nyumba yake iko sawa vile. Maybe yako iko na furaha kushinda hata yake. So ladies and gentlemen, hii ni story na ambayo iliweza ku rise, na ni story na ambayo huyu mwanamke ameweza kushare akisema kuwa huyu Liz Kawela mwanaume yeyote asiweze kujaribu tena kudate huyu mwanamke kwa sababu ni format yake kukuja kukaa na wewe kidogo na kukubankrupt. Ni kama ni business. Inaonekana ni kama ni biashara sasa, kwa sababu hakuna venye kuanzia 2019 hadi 2020 hadi 2025, hiyo karibu miaka 6 7 saa hii huyu mwanamke amekuwa akifanya hivi. Maybe hatujui akitoka Oga Obinna ataenda kwa mwanamume gani, hatujui before akuje kwa Oga Obinna alikuwa wapi. So wanaume wanazidi kuambiwa kwa wakuwa very careful. Wanawake kama hawa wako nje na wanawake kama hawa ni wengi, na wasi Liz Kawela peke yake. Nakumbuka Liz Kawela hajastopisha. Liz Kawela hajajitokeza nje na kusema maybe mimi sitaki mambo ya relationship. Ina maana kuwa bado hata kama break up na Oga Obinna bado atapata mwanaume mwingine, ambapo akipata mwanaume mwingine, huyo mwanaume anatakana kuwa very careful. Oh my goodness, oh my God. Kama maisha itakuwa hivi, wanaume tutaingia wapi? Wanaume wataenda wapi? Wanaume watakula nini? Wanaume watasurvive aje dunia hii? Ladies and gentlemen, ni story ambayo imeweza kushangaza dunia, ni story ambayo imefanya kila mtu ashtuke, ni story ambayo sasa hivi inazidi kwa rise, na ni story ambayo imesemekana kuwa Oga Obinna alikuwa na risk. Kwa sababu tuliweza kuona kwanza mtoto wa Oga Obinna akisema kuwa oh my dad, somebody give me a sweater and then later he came to and he retake it. Mtoto wa chini ya miaka 10 unapeana aje sweta wewe kama mama, mtu ambaye ameamua kuwa mama yake, alafu na retake it? Wewe kama unajua Oga Obinna, according to the way we have seen Oga Obinna, Oga Obinna ni celebrity, Oga Obinna ni mtu na ambaye kuna yule ya kusaidia, Oga Obinna ni mtu ambaye ameshajua jinsi ya kustrategize vitu zake akiendelea na vitu zake. So we are now expecting Oga Obinna kama ni kupata mwanamke, apate mwanamke na ambayo ako na roho safi, mwanamke ambaye ni welcoming, mwanamke ambaye anaweza kaa na watoto kama watoto wake, mwanamke ambaye anajua shida ni nini. Lakini ukipata gold digger, my friend, Oga Obinna hataweza kuendelea na maisha vizuri. It's better stay venye anataka hivyo. It's better stay akiwa single raise watoto. Kwa sababu nyinyi wanawake mmekuwa too much. You want to take advantage of somebody. That is very wrong. Taking advantage of somebody kwa sababu amekuoa, it is very wrong. It is very wrong. It is actually very wrong. Imagine the Weekly Show, what caused the Weekly Show to come down? Ilikuwa ni story ya relationship bado ya kati ya Oga Obinna na huyu mwanamke. Kwa sababu gani? Dem wa Facebook anatroliwa huko, Oga Obinna anatroliwa huko, eh? Ikafanya dem wa Facebook akasema ah, no, palipofika let me pause on Weekly Show, wacha kwanza mambo yasimame kidogo. Na dem wa Facebook also ameweza kumprove wrong. Dem wa Facebook anasema kuwa atakapo celebrate birthday atakuwa na Harrier. Oh my God, oh my God. Harrier. Anasema amenunua Harrier saa hii ili kuprove mwanamke ambaye hakuwa anataka yeye anunuliwe gari. Approve wrong kuwa yeye pia anaweza nunua gari. So ladies and gentlemen, tunapoongea hivi ni story ambayo imeweza kushtua Oga Obinna hadi Oga Obinna akapost pale akisema kuwa oh my goodness, kumbe niliponea kifo.
Kumbe niliponea kwa bankrupt, kumbe niliponea. Huyu mwanamke angejua pins ya Oga Obinna, I tell you the truth of the matter, Oga Obinna angekuwa bankrupt saa hii. Kama aliweza kupata chance tu ya kushika hiyo Range Rover na Range Rover ikazama. Kama aliweza kupata chance kidogo ya kushika makuku projects na nini nini, mang'ombe, nini, mambuzi na zimezama. Angepata pins. Angepata pins, Oga Obinna angekuwa bankrupt. Hata tungeona maybe Oga Obinna akijinyonga hapa kwa sababu ya kukuwa depressed. Wanaume wanazidi kuwa depressed huko nje. Wanaume wanakufa because of such kind of things. So ladies and gentlemen, ni story ambayo ijafurahisha watu, ni story ambayo watu wamejitokeza na kureact na kusema kuwa wanawake waweze kujirectify, wanawake waweze kujirectify, na pia wanaume waweze kulearn sana, waweze kulearn wanapotafuta wanawake, waangalie sana, wakuwe very careful ni nani na ambaye unaenda kumuoa ama ni nani unaenda kumtafuta, because right now huko nje kuko si kuzuri, especially Nairobi, wanawake wanataka kutumia wanaume advantages or take advantage of us, huh? They want to take us forward. Yani wanataka kuchukulia advantage ili waweze kupata na waweze kuendeleza maisha yao, kwa sababu sasa hii ukipata mwanamke na ambaye ameshazaa kwao ama ukipata mwanamke ambaye ameshazaa ni tricky sana, ni tricky sana ladies and gentlemen. Huyo mwanamke huwa amedivide akili yake mara mbili. Huyo mwanamke si mwanamke ambaye anataka kukuja kuraise na wewe familia, ni mwanamke na ambaye amedivide akili, anakuanga ni mwanamke na ambayo hataki kuangalia hata masilahi yako, anaangalia tu mpee pesa ya asaidie mtoto wake, maybe akiwa kwao, asaidie wazazi wake, because anajua by the end of the day anaweza rudi kwa mwanaume wake wa kwanza. Oh my God. So ni story ambayo imeuma sana, ni story ambayo imeweza kufunza wanaume lesson, ni story ambayo Oga Obinna amesema kuwa wanaume wenzake waweze kulearn kupitia yeye, kwa sababu wanaume wasipolearn kupitia Oga Obinna wataumia, kwa sababu wanawake kama Liz Kawela wako wengi huko nje sana, wako wengi na wako kazini, wako kazini sana, wako wengi na wako kazini. So ni story ambayo imeweza kuuma kila mtu. I'm your co-host Majoka Music ndani ya Jibamba TV. Wacha tuachie hapo, ninakuja na news zingine, ninakuja na summary full tena na information mingi. Make sure tu una subscribe hii channel because a lot more is coming. I'm coming with a lot of things, I'm coming with a lot. Alafu kumbuka habari zetu au hatuegemei side yote, tunaweka information ambayo ni positive information ambayo haina negativity pahali popote, hatulalii side yoyote. Tunatoa information ambayo ni clear, information ambayo itakuelimisha kama wewe mtazamaji wangu, information ambayo itaelimisha jamii. That's what we do. So ladies and gentlemen, make sure you subscribe this channel, make sure you subscribe this video as we continue up to the next video. Bye bye.